Hiyo ni dude jipya. Hakikisha kwamba ukose episodi hata moja baba. Iko tayari mezani. Njoo upate dude. Wacha kabisa. Haya, sasa tunasonga mbele kama kawaida katika sehemu inayofuata, episodi ya 12 katika Kill Bill. Basi mission inaendelea kama kawaida. Kulingana na
您好，我是倩美制衣店的设计。
za saizi, tuna ujumbe tuliweza kupewa tuweze kufikisha hapa
那先生，您量一下尺寸。
na mheshimiwa. Mimi nasema kwamba mheshimiwa mimi hakunipa ujumbe wote na aliniambia kija mtu wote nisije nikamfungulia.
可能是他想
Awe tafadhali, ni jambo la kikazi hili.
很长时间，很快就可以。
Sasa binti wa watu akatekwa.
行，我们不会伤害你。
Aya, sasa wewe itabidi uweze kufuata kile ambacho sisi tunataka. Sawa eh? Kitulia mambo yatakuwa safi kabisa. Ukizingua tunakuchinja. Katoto kakorofi kweli kweli. Kakazimisha kwanza.
你的迷药还真厉害。
Hai, basi wakati huo watu wazima wanazidi kusonga mbele, zidi kuongeza wanajeshi wa kutosha. Ishu ishakuwa nzito. Basi walikuja kugongewa jamaa huku.
这几天反日分子频繁滋事，就内长官担心你的安全。
Asa mheshimiwa anahitajika mara moja.
有，你们打扰我，没事别来烦。
Kuhusu nini? Taki kuona mtu wote hapa saizi bwana. Mheshimiwa hataki usumbufu. Kawachenchia kweli kweli.
不好意思，再次
Sasa samahani bwana, kuna kazi muhimu inatakiwa kuweza kufanyika.
开车来接你。
知道了，还是运来酒店。
Mimi sijamuona kwanza huku ajaja.
电话我还没有接。
Haya, tafadhali tunahitaji kuweza kukagua. Kafunga tena. Ajali kweli mheshimiwa katekwa. Wale kula moja ya kichwa. Walinzi wakaanza kushangaa. Binti kwa mahali anacheka tu.
就用花盆做暗号。
Kuna kitu binti alihisi mzee. Kafika hapa, kazama mpaka juu. Kuna alama aliweza kuiona. Hizi ni alama ambazo zilishaweza kuwekwa mapema tu. Basi akapanda juu fresh kabisa. Alama ya kopo lile limjuza jambo. Sasa nafika hapa akakuta kuwa kuna sniper ipo. Na maana wa jamaa tayari alishaweza kujiandaa akaweka mtu wao. Haya, leo ndo siku husika. Leo ndo siku maalum, siku ambapo kazi inatakiwa kuweza kufanyika bila kupindisha, bila kuchezesha jambo mzee. Haya.
出发。
Kwa tayari ndio mheshimiwa. Vijana wako tayari baba. Ma Zhankui pia aliweza kufika hapa.
Nakwambia kutakucha. Yaani kutakucha na makucha yake afya na uparua kinyama nyama yani. Haya jamani, kuja akachukua chumba namba 205. Kumbuka taarifa ilishaweza kutoka kwamba 206 ndio manyang'au wapo. Sasa wao wakachukua 205 ili kuweza kuwa karibu nao. Masa Nkuya akawa ameona bwana. Akaelewa kwamba kuna kitu kinaendelea. Sasa binti wakati anashuka kuna watu walipishana nao. Anatabasamu tunacheka kweli kweli. Yaani ndo kama hivyo mzee. Pishana na miamba hao. Vyumba vya karibu na pale wamechukua hao jamaa. Sasa kuna kitu waliweza kuhisi kwamba kuna jambo ambalo wanahitaji kuweza kulifanya. Wako na mikameme, ghafla mlango unagongwa, panga ikiwa imevutwa.
是你要的服务吗？
Samahani jamani jirani, samahani sana kwa usumbufu.
这，
Toka hapa. Sasa binti alichukua na kitaka hajakipata.
我们的人已经秘密进入酒店。
Mzee baba alicheka kweli kweli.
我希望明天
Anasema hakuna jipya hapa.
将
Kazi iweze kufanyika vizuri. Ambaye vijana tayari wako kwenye eneo la tukio. Nadhani muda si mrefu tutapata majibu mazuri tu. Wakati binti alikuwa analistadi jengo zima ili kuhakikisha kwamba anafahamu kinachoweza kuendelea kitu gani.
为什么？
Kuna shida gani?
真葵会有危险。
Sasa nashindwa kuelewa, naona kabisa kuna jambo sio la kawaida hapa. Namaanisha nini?
他太老实，和
Sasa unaona kabisa mambo jinsi yalivyo mazito. Alafu naniuliza namaanisha nini kweli?
这事儿嘛，
Yeah, sawa kwamba haina haja ya kuweza kuwa na wasiwasi, sawa eh? Kila kitu kiko katika sehemu salama. Alitia zile alama zake pale, maana alishasoma ramani kule.
没说话。
Sasa binti akaja namna hiyo mzee. Anahitaji kusema na umbanga hapa. Hii nafasi ni ya kwake hii. Avuta beto. Chapu sana mzee. Wanasema chapu kwa haraka kaisha maliza. Haya, sasa kifuatacho ni kuweza kuiassemble sasa hiyo mashine yake. Akaunganisha vizuri mtambo huo mzee. Mtambo kama mtambo, acha kabisa. Mzee mkubwa na semosi yake kubwa kaishafika hapo ndichi. Binti naye kaja asambaza sambaza namna hiyo. Huu ni Blue Phoenix, nadhani nywele zake ukicheki tu hivi unajua Blue Phoenix.
Ifanya mhudumu kwenye sehemu kadhaa kadhaa akawa ameziweka hizi chupa hizi. Chupa moja kama hii tumemwona nao mwambo anaweza kumuita Mazenkui. Sasa inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Kazitega vizuri tu. Naweza kuona ni chupa ya kawaida, lakini kumbe ndani imehifadhiwa madudes. Wacha kabisa. Hai. Target zimekaa mzee.
小姐你好，请。
Basi yule binti pia aliweza kufika katika sehemu husika. Basi akapewa chumba namba 201. Huyu binti kimtazama vizuri ni kama Mjapani fulani hivi. Basi akawa amepishana na Blue Phoenix pale. Yuko ambuzi kazi nakwambia. Na yeye pia amekuja hapa kikazi, ni miongoni mwa vile vikosi vya Japsi. Mei Yangfang wakati anapita aliona hii chata hii. Alipomtazama aligundua kitu. Namba 201 hapo. Akajua kabisa kwamba wameongezewa chata nyingine.
你和刘公子
Alipoa picha akaambiwa kwamba aweze kuwa makini sana.
姐妹的
Binti ambao anaweza kumuita
自杀，千万要记住，我们所有人的行动，
Yi Jianmei.
以你释放。
Huyu binti atoka katika familia ya kitajiri, yaani ni mtoto wa kifogo.
OK。
Umeona? Sasa wazee wazima bado wanacheza na ramani, kwa wanaogopa asije akashushiwa kitu cha kichwa. Mimi nikwambia hapo ilikuwa ni 12, tunakwenda katika sehemu ya 13.